Kama kawaida ni Dr. SHARiFU SHARiFU Tiba Asili Tanzania. Basi unaweza ukaendelea kulike na kusubscribe channel yangu kwa masomo na vipindi vingi kupitia Dr. SHARiFU SHARiFU Tiba Asili Tanzania. Unaweza ukaendelea kugonga kengele hapo na kuendelea kusubscribe channel hii, na pia kwa masomo na vipindi mbalimbali unaweza ukaendelea kuvipata hapa hapa. Basi leo mtazamaji na msikilizaji, nilipenda niweze kukufundisha kitu kimoja na uweze kukifanyia kazi na uweze kuleta mrejesho au uweze kukomenti hapo. Utakapoangalia kwa makini, nimeweza kukuletea namba, lakini namba hizi nataka nikufundishe ni namna gani unaweza ukazitumia zikakusaidia katika masuala ya business. Unisikilize kwa makini. Hiyo kuna namba 2, kuna 1, kuna 200, kuna 20, alafu kuna 1, kuna 30, 35, 80, kuna 10, kuna 1, kuna 4, kuna 6, kuna 1, kuna 50, kuna 3, kuna 1. Sasa sikiliza kwa makini, alafu fanyia kazi. Hiyo unaiona hii ni tarasimu ya kuongeza mauzo, wateja, mapato na faida ya duka au biashara yoyote ndogo inayofanya kazi kutoka duka au ofisi. Tumeelewana? Imeelezewa katika chapisho hili na tarasimu hii ni nambari ya kipekee ambayo inaweza kukusaidia wauzaji maduka au wafanyabiashara wadogo ambao wanakabiliwa na matatizo katika biashara zao. Na nisikiliza kwa makini. Tunaendelea, hii nimeiandikia maelekezo yake. Tarasimu hii pia imehusishwa na uwezo wa ajabu wa kuondoa mitikisiko na nguvu mbaya, yaani kuondosha nguvu mbaya au nguvu chanya ambazo zinazuia ukuaji wa maendeleo ya duka au biashara yako au ofisi yako. Tunaelewana vizuri? Talasimu hii ilionyeshwa kwenye picha hiyo inaweza kutayarishwa siku yoyote kwa kuchora kwenye karatasi nyeupe na kalamu ya rangi nyekundu. Kalamu ya rangi nyekundu au zafalani. Sawa sawa, unachora hizo sasa. Haya ni maelekezo yake ambayo ina kitabu chake ambayo nimeweza kuiandika kwa yule atakayekuwa anakihitaji. Inacho kitabu ambacho kina maelekezo hapo. Kisha inapaswa kuwa laminated. Yaani unaweza kutengeneza laminated na ukaweka kwenye frame ya picha na kuweka ukutani wa kuelekea mlangoni kwako au dukani kwako au ofisini kwako. Tunaelewana? Ina kitabu chake cha maelekezo. Inapaswa kuwekwa safi kila wakati na bila vumbi na utando. Ibada hii ni rahisi, inasemekana kuondosha hasara inayowakabili muuzaji wa duka au kuvutia wateja zaidi katika duka. Tunaelewana? Talasimu pia inaweza kuwa muhimu katika kufufua maduka ambayo yanakaribia kufungwa, yani yamekaribia kufilisika. Basi hii ndio talasimu yake hiyo hapa. Na pia kitabu nimekiandika kwa yule ambaye atakayekuwa anahitaji kuweza kujua zaidi inshallah.